Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris na Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu wanajiandaa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi mchango wangu utakuwa ni katika maeneo machache, nikijielekeza katika pongezi, lakini sehemu kubwa itakuwa ni eneo la madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kama ilivyo ada nimpongeze Mheshimiwa Waziri na timu yake, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nafarijika sana kuna huu mradi mkubwa wa TACTIC. Mara ya mwisho serikali imetoa tangazo, na mimi kwa maana ya mji wa Mpanda, manispaa ya Mpanda, tunakwenda kunufaika na mradi huu wa TACTIC ambapo tangazo limetolewa. Tuko kwenye awamu ya pili, zaidi ya kilomita 15 za lami zinakwenda kutengenezwa katika mji wa Mpanda, zaidi ya kilomita 30 kutoka Mwamkulu, Kakese, Misunkumilo. Hili ni jambo jema, na mimi niombe Mheshimiwa Waziri, itakapokuja kwenye msukumo wa kuzisukuma fedha hizi kwenda huko usisite tafadhali. Lakini hiyo kama itoshi, upande wa reli, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo reli yetu kwa maana ya kutoka Kaliua kwenda Mpanda, kuna zaidi ya shilingi bilioni 379.3 zinakwenda kupelekwa huko kuimarisha reli ile. Lakini si hilo tu, wanakwenda kutujengea kituo cha kupumzikia abiria cha kisasa katika reli yetu, I mean station yetu ya Mpanda. Mheshimiwa Waziri, mimi katika hili itakapofika muda wa kuzisukuma fedha huko, naomba sana. Na ukizingatia mimi siku zote nikiongea hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukanda huu wa kwetu sisi mkitusaidia kwenye maeneo hayo, tuendelee kujikita kwenye kusukuma mazao mbalimbali kuyaleta kwa walaji huku. Tumebahatika, ni maeneo yetu yana ardhi nzuri, rutuba nzuri. Kwa hiyo mnapotuletea miundombinu na sisi tunahangaika kukuleteni nyie wenzetu huku ambao wakati mwingine hali ya hewa ni mbaya. Nikitoka hapo Mheshimiwa, nimeona kuna ununuzi wa kandarasi za ujenzi wa meli tatu, I mean katika maeneo ya meli tatu ikiwa ni pamoja na Ziwa Tanganyika. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Ziwa Tanganyika kama chanzo cha mapato kinachotuunganisha na hizo nchi, ikiwa ni Kongo, ikiwa ni Burundi, ikiwa ni Zambia. Kandarasi hii ambayo umeisema ya ununuzi wa meli kwenye ziwa hilo, naomba sana fedha hizo zielekezwe huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema mimi sehemu kubwa nitajielekeza kwenye swala la madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana. Najua serikali inatamani kupata mapato. Huko nyuma wachimbaji tuliwahi kuwa na mkutano mkubwa, tukaiomba serikali kwamba namna pekee ya kuisaidia serikali ipunguze utitiri wa tozo na kodi katika eneo la madini. Na mimi nikueleze Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Fedha, nikuombe sana. Mimi bahati nzuri pia ni mchimbaji. Kwa hiyo nikiyaongea haya naongea yale ambayo wakati mwingine tumekuwa tukiyafanya muda wote. Hakuna mtu anakimbia swala la kulipa kodi na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini nilichokuwa na kuomba sana Mheshimiwa, kwanza emziangalie kanda tofauti za uchimbaji. Wako wenzetu wa kanda Mwanza, Shinyanga, wako wenzetu wa Chunya huko huko ukanda mwingine kama huku kwetu Mpanda. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizungumzia kwa mfano dhahabu ya Mpanda, mimi nilikuwa natamani sana hapa kwenye taarifa yako umepongeza na kusema kuna swala zima la kuongeza thamani na kudhibiti utoroshaji wa rasilimali za madini. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa, refinery sikatai, ni jambo jema, na ndio hapo katika refinery umesema mtapunguza kutoka 6% kwenda 4% ya Mrahaba ni jambo jema, lakini nilichokuwa naomba mimi eneo hili pia Mheshimiwa, ukumbuke kuna mchanga unasafirishwa kwenda nje, hiyo mnayoita makinikia, lakini kule ndani Mheshimiwa Waziri, tujiulize kama sehemu ya mchanga huo yapo madini ya dhahabu, yapo madini ya fedha, yapo madini ya shaba, Tanzania tunafeli wapi? Nilichokuwa naomba sana, bado iko nafasi ya kuwa na viwanda vya uchanjuaji hapa hapa nchini kama ambavyo tumesema refinery ile inayotengenezwa Mwanza. Na hapa mimi nishukuru, manake tunaambiwa hata dhahabu sasa hivi itaanza kununuliwa na serikali, ni jambo jema, lakini mimi nasema bado tuna nafasi ya kufanya refinery, I mean uchenjuaji hapa hapa nchini Mheshimiwa, kwa sababu kama unabebwa kama mchanga kwenda nje, lakini ukumbuke huko ndani nimesema kuna shaba, kuna fedha, ni madini haya, ni chanzo cha mapato. Hii kitu ni vizuri kama ingeongezewa thamani hapa hapa nchini Mheshimiwa. Lakini nirudi tena Mheshimiwa, lengo ni nini? Dhahabu hii nyingi iliyopo hapa nchini, mimi niombe sana sana sana, leo katika maeneo ya uchimbaji, yawezekana tukiwapa hawa watu wachimbaji kwa ujumla wake, tukiwapa motisha, tukawapunguzia ongezeko hilo la tozo na kodi mbalimbali, Mheshimiwa, kubwa ambalo wewe utakutana nalo, wachimbaji hawa kwa ujumla wao wakiangaika ikapatikana dhahabu, kodi mbalimbali utazipata kutokana na hawa watu kufanya manunuzi katika maeneo mbalimbali. Mimi nilikuwa naomba uliangalie hilo, na bahati nzuri wachimbaji inapokuja kwenye matumizi ni watumiaji wazuri. Sasa huko Mheshimiwa ndiko ambako mimi niombe kama ni kwa maana ya kodi tuzipate huko, na ukumbuke dhahabu kama ilivyo ikibaki ardhini huwezi ukaiona thamani yake. Utakuja kuiona thamani kama imetolewa ardhini ikawepo hapa juu. Na tujiulize Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo nchi hawana hata shimo moja la madini, iwe ni dhahabu au vinginevyo, lakini wametengeneza refinery. Unajiuliza wanakusudia wapate dhahabu kutoka wapi? Kwa hiyo maana yake sisi hapa nchini Mheshimiwa, tulichotakiwa kwanza ni kufungua milango. Mimi nikikupa mfano wa kule kwetu Mpanda, DRC Congo sio mbali. Tukitengeneza mazingira rafiki hapa, ipo nafasi Mheshimiwa ya hata majirani zetu kuleta mali hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni wewe kufungua milango Mheshimiwa. Tabu iko wapi? Nimesema kuna nchi nyingine hawana hata shimo moja la kuchimba dhahabu, lakini wametengeneza viwanda vya kusafisha dhahabu. Unajiuliza wanapata wapi dhahabu? Sasa kudhibiti utoroshaji Mheshimiwa, ushauri wangu eneo hili la tozo mbalimbali, wewe Mheshimiwa jipange vizuri. Watu hawa wakipewa motisha, kila mmoja huko aliko, hata sisi tunaofanya uchimbaji wa kienyeji Mheshimiwa, huwa tunatoa motisha kwa watu wetu, nikiamini wakipata motisha hawa wataongeza kasi ya kutafuta mali, na mali ikipatikana upande wa pili wa shilingi, serikali nayo inanufaika kwa sura hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa katika eneo hilo, na niombe sana katika eneo hilo, ukumbuke wachimbaji hawa bado kuna tozo nyingine nyingi. Mfano mtu ana karasha ambao ni kitendea kazi, anaambiwa alipie maji, alipie. Sasa tozo hizo mbalimbali ukizijumlisha Mheshimiwa, leo tunataka kwenda karibia zaidi ya 10%, tozo mbalimbali zaidi ya 10, ambapo utashindwa kuiona thamani na mchango wa wachimbaji hawa, ambapo mimi naamini kwa kupitia madini ya dhahabu tuna uwezo mkubwa wa kuitoa nchi hapa ilipo ikapiga hatua mbele zaidi.
Asante sana,
Nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
tunashukuru Mheshimiwa.